Tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 6 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima, likipambwa na habari kubwa inasema serikali yasema wachezaji Stars wekeni historia. Habari kamili katika ukurasa wa 23, hapa ukiwa na picha ya naibu waziri Juliana Shonza akimkabidhi bendera nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta wakielekea huko nchini Misri kwa ajili ya michuano ya AFCON. Habari nyingine katika gazeti nasema kufuru bajeti Simba Sports Club, bajeti ya usajili kwamba hiyo itakuwa ni kufuru. Na habari nyingine katika gazeti nasema rais wa CAF mbaroni. Gazeti la Uhuru kulidaima. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta aahidi kutanguliza uzalendo, kikosi cha Stars kuondoka leo. Habari nyingine nasema piga ua Walter Bwalya kutoa Msimbazi, mambo ya usajili hayo huko Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wolper amtolea povu Idris Sultan, Rais CAF akamatwa na polisi. Ni habari ambazo tunazipata katika gazeti hili la Majira. Kujua kwa undani zaidi, nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yampiga kitanzi Namibia, Simba Sports Club yajitoa kombe la Kagame. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua sababu. Habari nyingine katika gazeti nasema rais wa CAF akamatwa akiongoza kikao. Na gazeti hili pia likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa timu ya taifa. Gazeti hili likipambwa na habari picha ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakikabidhiwa bendera kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya AFCON huko Misri. Gazeti jingine gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Stars matumaini kibao. Na habari nyingine nasema Simba Yanga zapania kufanya kweli. Samatta agombewa England. Hiyo ni habari nyingine iliyoko katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Ronaldo afanye maajabu tena. Ni maajabu yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Salama kutangaza Kiswahili AFCON 2019. Huyu ni Salama Jabiri kwamba atatangaza mpira ule AFCON kwa Kiswahili 2019. Basi tukiachana gazeti ya Habari Leo, gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Samatta asema tutafanya makubwa, ni kutokana na kufahamu ukubwa wa mashindano hayo ya AFCON. Na habari nyingine nasema kigogo Yanga akosoa usajili, asemaje? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Buffon atangaza kuondoka PSG. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenye likipambwa na habari kubwa nasema Yanga mpya balaa, winga mwenye chenga za maudhi, adui wa makipa arejesha furaha Jangwani, uongozi wa tamba kutikisa nchi, Wawa Mkude watajwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na hapa kuna baadhi ya wachezaji ambao washasajiliwa ama wanahitajika na Dar es Salaam Young Africans. Hapa kuna Patrick Sibomana, Sydney Oktob, Isa Bigirimana, Saidi Ndemla na wengine ni Pascal Wawa, Jonas Mkude pamoja na Ali Sonso. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba achana nao, wabuni mtindo mpya wa usajili, watamba kutochukua wachezaji wa mafungu mafungu kama jirani zao. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars hao Misri waahidi kufia uwanjani. Habari nyingine nasema Nandy atikisa Sumbawanga, Diamond aisimamisha Kahama. Habari kamili katika ukurasa wa 11 ikiwa ni habari za burudani. Habari nyingine katika gazeti nasema Samatta atangiwa bilioni 34 Brighton. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa inasema haya tena, Samatta atangiwa bilioni 34.9 Brighton, Leicester, Watford, Burnley zaendelea kusikilizia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Delight alianzisha dude.
Kifaa kipya Man United, mambo safi. Na habari nyingine nasema Messi aiponda Argentina. Habari nyingine nasema Giroud akili kumchukia Higuain. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 6 2019. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Shishimbi ashukia wapya, awauma vigogo sikio, yule striker kasaini. Striker yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tutawashangaza. Hawa ni Taifa Stars wakiwa wanaelekea huko nchini Misri wakisema kuwa tutawashangaza. Euro leo Ijumaa ni Faroe Islands versus Hispania kuanzia saa 3:54 usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya nasa beki mpya yajichomoa Kagame Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba hauzwi. Yanza kusema kwamba kimenuka huko, wamegoma kumuuza Pogba. Habari nyingine katika gazeti nasema jaji mkuu asema kwa nini Hashim Thabiti hasikiki tena NBA. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Basi ndio ukurasa wa Mwanaspoti wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema kimeeleweka. Hazard muda wowote kutangazwa Bernabeu. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7 nasema Sanchez asakwa kuziba nafasi ya Griezmann. Basi gazeti la Mwanaspoti ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 6 2019. Basi kabla kuondoka, tazame katuni moja tu iliyo katika gazeti la Bingwa. Hii ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa yeye ana rungu, bastora, akiwa ameingia ulingoni sasa hapa. Na kutana bonge la bounce hapa, nataka mpambano uanze. Ya Mwagito anasemaje? Sina nguvu za kuchezea mimi. Mwambieni refa aanzishe hili pambano faster. Akiwa ameshikilia bastola yake hapo na marungu yake. Huyu bwana anasema Haya bwana, hii ndio katuni ya leo katika gazeti hili. Hii ndio katuni ya leo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Basi katuni hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.